CCM oye! Kuna watu naona wamekaa mahali kama wamechoka choka choka hivi, kama wamekuja kwenye kilio hivi. CCM oye! Dodoma hoi hai! Bado bado, Dodoma hoi hai! Ni kweli Dodoma iko hai. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wengine, naomba niseme itifaki imezingatiwa. Nasema karibuni Dodoma. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tunawapongeza sana ndugu Daniel Godfrey Chongolo kwa kuaminiwa na kuteuliwa tena kuwa katibu mkuu wa CCM. Aidha tunawapongeza wajumbe wote wa Secretariat kwa ujumla wenu. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tunawapongeza kwa furaha kwa uteuzi huu. Na mimi naomba niseme yafuatayo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tunavyofahamu hawa sio wanaharakati. Hawa sio wanaharakati. Mwanaharakati anafanya kazi kama anaifanyia NGO. Narudia, hawa sio wanaharakati. Mwanaharakati anafanya kazi kama anaifanyia NGO. Nini tofauti ya NGO na chama cha siasa? NGO ndio mwenye chama. Chama cha siasa kinaongozwa na wanachama. NGO inaongoza na wenye chama. Tofauti, huyu ni mwenye chama na hawa ni wanachama. Kwa hiyo, kwa sababu hawa hawana uharakati, ndio maana wameaminika, na kuaminika kwao watasikiliza matakwa ya wanachama na sio matakwa ya wenye chama. Hongereni sana. Ni kweli Rais amefanya kazi nyingi. Amedumisha elimu, amejenga majengo ya kutosha, elimu ya msingi na elimu ya sekondari, majengo na vifaa kwa ajili ya afya, mahusiano ya kimataifa amefanya sana, amefanya utekelezaji wa miradi mikubwa. Hapa Dodoma uboreshaji wa jengo la Machinga, lakini zaidi kafanya uhamasishaji na uimarishaji wa demokrasia. Sasa pale kwenye majengo naomba nitoe mawili kidogo. Majengo yamejengwa ya kisasa. Nichukulie mfano wa hospitali na zahanati na vituo vya afya. Majengo yaliyojengwa ni mazuri, yanafanana na yale ya India watu wanakokwenda kutibiwa. Vifaa vilivyowekwa ndani ya majengo hayo ni vifaa vya kisasa sana. Tatizo linakuja wapi? Una majengo mazuri, unavyo vifaa vya kisasa, pengine unao madaktari wazuri. Tuna kitu naomba niseme kwa Kiingereza kinaitwa care and maintenance.
Mgonjwa akishafanyiwa operation kwa mfano, ule wakati ambao yuko hospitali, tatizo tulilonalo nchi hii ni habari ya kuhudumia wagonjwa ambao wanaendelea kupona. Namaanisha nini? Namaanisha lugha inayotumika kwenye mahospitali lazima iwe ni lugha ya mteja na sisi tulioajiriwa. Napoenda hospitali nategemea lugha ya nesi iwe nzuri ndio nitapona. Napoenda ofisi ya serikali, afisa aliyoko kwenye jengo zuri na vifaa vizuri asinione mimi msumbufu. Nikienda kwenye ofisi ya serikali mimi nionekane mteja, anihudumie, awe na lugha nzuri. Sio unafika kwenye ofisi unakuta watu wamejaa, afisa hasalimii, hawaoni watu, anasumbua. Tuwaombe sana secretariat, mtatembea sana nchi nzima, na sisi tutajitahidi kueleza kwamba mteja ni mfalme, mwananchi ni mfalme, sisi ndio tuliounda serikali hii, na kwa hiyo serikali itutumikie na sisi tusiitumikie serikali. Tukifanya hivyo wananchi watatupenda. Tukienda mashuleni walimu wanachapa kazi, tukienda hospitali watu wana lugha nzuri, wananchi watatupenda. CCM oye! Lakini kama vile haitoshi, kuna kazi nzito ya kufanya. Sisi sasa, hii ni ya mkoa wa Dodoma. Ndugu zangu, chama chetu mkoa wa Dodoma tumeaminiwa. Hawa ndugu zetu wamekuja kwa mara ya kwanza Dodoma, hawajaenda mkoa mwingine. Wamepita Zanzibar kusalimia, lakini huku bara wamekuja mkoa wa Dodoma. Maana yake wametuthamini. Kama hivyo ndivyo basi, tunawapa zawadi gani? Zawadi tukayetoa mkoa wa Dodoma ni kuchapa kazi. Chama ndani ya mkoa, chama ndani ya wilaya, chama ndani ya kata, matawi na kadhalika, tukafanya kazi na tusifanye kazi kwa mazoea. Tusifanye kazi kwa mazoea, tuende tukahudumia watu waliotupa kura. Na hizi kura tuliziomba, hatukulazimishwa. Sisi viongozi hatukulazimishwa, tuliomba kura wenyewe, tulitafuta nafasi wenyewe. Kwa hiyo turudi tukawatumikie watu katika ngazi zote. Hii ndio zawadi tutakawapa hawa ndugu zetu, na watapata moyo wa kuchapa kazi, kwa sababu wao peke yao hawawezi kushuka mpaka kwenye matawi, watatutegemea sisi. Ndugu wageni rasmi, maana yake ni nyinyi wote, karibuni sana mkoa wa Dodoma. Hapa ni nyumbani kwenu, najua mtakaa sana hapa, hamna hiari. Karibuni sana, karibuni sana, mkachape kazi. Asanteni sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.